The most basic right, the right to life. Vijana 2024 wakauawa. Kumbukeni mimi Raila tulizunguka kila mahali, na hapa Raila, hapa Keroka ilikuwa ngome ya Raila. Ni kweli si kweli? Ilikuwa bome ya baba, ni kweli si kweli? Na leo tumesema tunataka tujue, kwa sababu hili haraka haraka ambayo waliendelea wana ODM wengine kuteua viongozi wachukue nafasi ya baba, haraka ambayo elewani kina Junet. Tunataka tuulizane maswali in a public and very honest opinion inquest, wa Kenya wajue, ndio baba alale vizuri. Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye hivyo? Na kwa hivyo sasa Kenya imeungana. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, Fred Matiang'i alikuwa waziri wa elimu. Tulikuwa tumeimarisha elimu kabisa Kenya hii. Mzee Kibaki akaanzisha free and compulsory primary education. Serikali ya Ruto imetupilia mbali. Hata wazazi wajui ile naenda class mwaka wa 10 wanaenda wapi. Hawana namna, hawana karo, watu hawajui, walimu wenyewe hawajui watafuata curriculum gani, wamesomesha nini. Hiyo yote Ruto ameharibu mfumo wa elimu. Ameharibu pia mfumo wa madawa, kitu anaitwa SHA. SHA hiyo haijulikani ni SHA aina gani. Sisi tunasema, Ruto anasema ati sisi hatuna akili. Mimi nataka mjue nimemsaidia sana huyo bwana Ruto huyu. Kama Kalonzo angekuwa na akili, kweli ningemtoa Kamba, alikuwa amepelekwa huko ICC kwa kuua watu. Kama nilikuwa sina akili ningemsaidia. Kwa hivyo ajue, ukitukana mtu kama Fred Matiang'i ama Riggy G ama Natembeya ama Eugene Wamalwa, hawa ni watu wenye experience ya hali ya juu. Sasa hivi Ruto ameharibu hata uhusiano na nchi zetu jirani. Sisi tutaregesha uhusiano. Bidhaa za kutoka South Sudan zinarundikana Port of Mombasa, mpaka watu wa South Sudan wakauliza, sisi kwa sababu tumejipatia uhuru hivi juzi na uchumi wetu hauna nguvu kama wa Kenya, kwa nini mnakataza bidhaa za South Sudan kutoka Mombasa, ambayo ni route mzuri na ambayo inapitia upande wa Eldoret, inaendelea upande wa Nadpa mpaka wetu? Sasa President wa South Sudan ameagiza bidhaa zitoke Dar es Salaam badala ya Port of Mombasa. Hiyo ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Ni kuharibu uhusiano, sio kuharibu? Hata Sudan ya juu, no Sudan yenyewe pale ameshikana na magaidi na kusaidia wengine ambao wamenukuliwa na Umoja wa Mataifa kwa mauaji na kufanya kina mama kunajisiwa. Na hiyo ni tabia moja Kenya sasa imejiingiza katika migogoro